Wengi sana ambao wamewasili katika eneo hili, na hapa tutazungumza na baadhi ya mashabiki, wao wanajisikiaje? Bana, mambo vipi mzee baba?
Safi kabisa.
Uko vizuri?
Niko poa.
Bana, leo Young Africa wapo kwenye parade lao na yes, nyie mara 31 mmechukua ubingwa wa NBC, lakini pia jana mmeshinda kombe la CRDB Federation Cup. Wewe unaonaje?
Mimi nimefurahi sana. Mimi nimefurahi na furaha kubwa sana. Maana ndio tulikuwa tunatamani na bado mara 6. Tuliwaambia tunachukua mara 10 mfululizo.
Mara 10.
Tuliwaambia tunachukua mara 10 mfululizo kipindi ambacho tunaanza kuchukua mara ya kwanza. Leo mara ya 4. Bado mara 6. Alafu utakuja kuniambia haya maneno ya nakuu. Nitakuja kuambia.
Moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa sana ni kwamba mtani walisema ili mcheze dabi mnahitaji kwanza mumkabe MPANZU, na baadaye mmeshinda goli 2. Baada ya mechi ile kushinda na kuwa bingwa, wewe kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans ulijisikiaje au ulionaje matokeo, uliyachukuliaje?
MPANZU ana goli ngapi?
Mimi sijui bana.
MPANZU ana goli 4. Pale Baka ana goli ngapi?
Baka na goli 5.
Nani mkubwa kati ya hao wawili?
Mwenye goli nyingi ndio anakuwa mkubwa.
Sasa kumbe nini? Alafu nasema tumkabe. Yule amekabwa na mtoto mdogo tu tena mvulana. Yule pale Israeli Mwenda. Mtoto mdogo tu ndio kamkaba yule MPANZU. Yule sasa anaitwa Kibisa. Kibisa ni yule nyoka asiyeng'ata mpaka umkanyage.
Bwana wewe.
MPANZU ni mnyoka anaitwa Kibisa. HANG'ATI mpaka umkanyage. Sasa usipomkanyaga si unamwacha hapo hapo.
Wanasemaje?
Ndio.
Pamoja na shangwe zenu leo kipindi hichi ambacho mnashangilia sijui makombe mangapi, ila MVP anatoka kwao.
Kwani MVP si ndio kombe lao? Ndio kombe lao. Na sisi tumeamua tuwaachie kwa sababu watani. Tusiwachukue makombe yote, tumewaachia kombe la MVP.
Wanasema na mfungaji bora anatoka kwao.
Wachukue yote, wachukue makombe yasiyo na uwakilishi. Sisi tuna makombe ya kuwakilisha. Toka dunia imezaliwa mimi naanza kushabikia mpira. Sijawahi kuona nchi timu kwenye ligi inachukua makombe 4 tofauti mfululizo. Sijawahi kuona.
Lakini sio ulisema wanajenga timu msimu huu, mbona mnalalamikia sana?
Sasa sisi tunapaka rangi. Wameshamaliza kujenga, sisi tunapaka rangi.
Bwana wewe.
Fundi anayesifiwa ni aliyepaka rangi, sio aliyojenga.
Aliyepaka rangi.
Ndio anasifiwa nyumba nzuri ile.
Kwa hiyo wale waliweka matofali misingi nini hamna kitu.
Hawasaminiki. Jenga nyumba hata tofali toa sauze kama haijapaka rangi wanakuambia boma hilo. Simba na boma, Yanga na nyumba.
Msimu huu Young Africans makombe 5 nikijaribu kuyahesabu yote. Tuione Young Africans msimu ujao ikifanya kama ilichokifanya msimu huu.
Mpaka mara 10 shem. Hii mara ya 4. Mara 10 2030 ndio tunaacha kuchukua makombe.
Bwana wewe.
2030. Mimi niulize baada ya 2030 kama wote tuko hai. Simba hii inajenga timu, Yanga inachukua makombe. Unaambiwa inaacha wachezaji 8. Wachezaji 8 unawaacha tena.
Na kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa sana ni namna Young Africans ilivyocheza kwa kipindi hichi ambacho Aziz Ki aliondoka. Watu wengi walizungumza wakasema kunaweza kukawa kuna pengo la Aziz, lakini baada ya mechi kadhaa kuchezeka pengo halijaonekana. Hii wewe unaionaje? Credit nyingi zinaenda kwa nani? Kwa anayeongoza timu ama inaenda kwa kocha ambaye mfumo wake umefanya mpaka pengo lisionekane?
Uongozi sio kocha. Aliondoka Faisal hapa inaonekana namba 10 imekufa. Lakini akaja Aziz Ki akaziba. Ameondoka Aziz Ki, kaja Pacome kaziba. Sio naongea nini?
Bana, neno la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans ambao leo hii wanasherehekea paredi lao.
Yaani tuendelee kushirikiana pamoja. Kwa ushirikiano huu tusife nao mpaka kufa. Nawapenda sana Yanga. I love you.
Bana, shukrani sana. Oya.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu ruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.